E bana, mtazamaji wa Kapaka TV, tena tuko hapa Mbagala za KM kwa Mama Tembo hapa niko tumemfuata shabiki la Kafu Bwana Rupia akiwa yupo na miongoni mwa wadau wake ambao wanaisapoti Simba Sports Club, na hapa tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye mawili matatu, hususa kuhusiana na klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuende kuzungumza naye mambo mawili matatu yanayohusiana na klabu yake, hususa tetesi za usajili ambazo zimekuwa zikihusishwa na wachezaji miongoni mwao kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu unaokuja wa NBC Premier League. Kwanza Bwana Rupia, habari vipi?
Habari salama kabisa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu katuamsha salama, katuepusha na kimbunga Idaya.
Vipi, matumaini bado yapo?
Matumaini ya ubingwa kwa msimu huu ni hamna, tujipange tu msimu ujao.
Kwa nini unasema hapana wakati ikiwa bado una mechi zingine 8 mkononi mwako?
Kwamba tuna mechi 8 sawa, lakini unaangalia na nguvu ambayo unayepambana nayo. Unayepambana nayo ukimuona yuko juu zaidi ya wewe, lazima ukubali kwamba mwenzangu ana nguvu kuliko mimi.
Kwa Yanga yuko juu yako zaidi yako.
Kwa Yanga msimu huu yuko vizuri, misimu mitatu hii yuko vizuri kuliko sisi, na ndio maana tunakubali kwamba kwa sasa ni bingwa. Mimi nampa kabisa ubingwa ni wa kwake. Kwa msimu huu sisi tumepoteza, tujipange na msimu ujao, na bahati nzuri tuko katika mwisho wa ligi kwamba tujiandae na usajili tuweze kusajili vizuri kwa ajili ya msimu ujao, lakini kwa msimu huu tutasameheana, ubingwa tushakosa tayari.
Kuna kauli aliweza kuizungumza semaji la CAF, alisema Simba kwa sasa si ya kujenga ufa tena, kwa sasa ni ya kubomoa ufa kabisa, kana kwamba usambaratishaji wa wachezaji asilimia kubwa unahitajika ndani ya kikosi hicho cha Simba Sports Club. Kwako wewe unaungana na msemaji kwa kauli hii aliyoitamka kwamba wachezaji wengi waweze kuondolewa katika klabu hiyo ili kuweza kutibu magonjwa mengi ambayo yanaisibu klabu ya Simba Sports Club?
Mimi naungana naye kwa 100%, isipokuwa labda kidogo tunaweza tukatofautiana kwenye maono. Unanielewa? Mimi kitu ambacho nilikuwa nakiomba kupitia uongozi au kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna watu sisi kwenye klabu yetu hatuwahitaji kwa sababu wameshatuumiza na huu ni msimu wa tatu. Na tunaamini kabisa wachezaji wabovu ambao wapo Simba Sports Club hawakuja wenyewe, isipokuwa wamekuja baada ya kuhitajika na watu. Unanielewa? Leo hii huwezi kwenda kumleta mtu kama Jobe unamwacha MVC Rupia yuko EF, ni mchezaji ambaye anafaa kabisa kuchezea Simba. Kwa sisi sasa hizi tunachokihitaji kwanza, kabla ya kuja wachezaji, waondoke watu ambao hatuwahitaji. Musa Mangungu pamoja na Try Again hatuwahitaji, ndio watu ambao wanasababisha kuionekana Simba iwe mbovu. Kwa hiyo kupitia hili tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano itusaidie. Sisi tuko watu zaidi ya milioni 42, wao wako wawili. Kwa nini kila siku wanaendelea kung'ang'ania?
Serikali ingilie kati.
Watusaidie. Serikali tusaidie, kwa sababu sisi watu wa Simba sio watu wa fujo, ni watu wa amani. Kwa hiyo kama tunataka amani kila siku iendelee kuwa na amani, lazima serikali tunapolia watusaidie. Tungekuwa watu wa fujo, ina maana tayari tungekuwa tayari tushapata majumbani kwao, tushapata sehemu mbalimbali kwenda kuwafanyia fujo. Sisi watu wa amani tunawaomba waondoke kiamani, kwa sababu walikuja kwenye klabu yetu wakiwa na amani. Kwa hiyo tunapowaomba kiamani, waondoke kiamani. Kwa kuhusu hili, kutokana na ubishi wao, tunaomba serikali tusaidie kabla hatujafika pabaya.
Lakini mngesubiri Mangungu aweze kumaliza kwa sababu mmemchagua wenyewe nyinyi wanachama.
Kwamba ukichaguliwa na wanachama haina maana wewe ukiharibu usiondolewe. Kwamba unaweza ukachaguliwa na wanachama na ukiharibu uondolewe. Mfano hai, tuna misimu mitatu, tuna wachezaji zaidi ya 40 waliofaulu kwenye klabu yetu ni wachezaji 10. Kwa hatuwezi kuvumilia mtu kama huyo. Lakini pia hatuwezi kumvumilia mtu ambaye tunajua anasababisha kuporomoka kwa klabu yetu. Tulikuwa nafasi ya 5, leo tuko nafasi ya 7. Ina maana tunashuka kuja chini baada ya kupanda kwenda juu. Ina maana wako tofauti na malengo ya bosi, ambaye bosi anahitaji CAF Champions League. Umenielewa? Wao wanarudi nyuma, baada ya kuelekea mbele tunarudi nyuma. Kwa hatuwezi kukubaliana na watu ambao wanarudisha timu nyuma. Lakini pia tunataka tufahamu ile klabu ni ya wanachama au ni ya mashabiki. Na kama klabu ya wanachama, basi hao watu wanaoondoka tunaowaambia waondoke, waondoke, kwa sababu tuliwachagua ni sisi. Na kama ni klabu ya bosi ya mtu binafsi, basi sawa, sisi tunakubali, tutakubali kwamba sisi tuwe machawa wa mtu fulani, tuwe mashabiki wa mtu fulani. Unanielewa? Lakini pia mimi najiuliza hii klabu vipi? Kwamba naona hata wazee kwenye klabu yetu hawapo. Inawezekana na wao wazee wamekuwa machawa kama watoto wao. Maana watoto wao si machawa, tunavaa maelementi, matupa, tunaenda uwanjani na nini, tunashabikia, mambo sawa tu. Na wao wazee ni machawa kama sisi. Kama wazee sio machawa kama sisi, wanaonaje klabu yao inaharibika afu wao wako kimya? Wenzetu Yanga mechi yao na mtani wamempa nani, wamewapa wazee. Na wao wazee itakiwa waamke, kwa nini hii mechi wanapewa wazee zetu na sisi waamke ndio kwenye mechi yetu? Au Simba wazee wao na wao machawa kama vijana wao sisi?
Pengine ilikuwa ni kusherehesha tu kuelekea katika dabi ya Kariakoo.
Hakuna cha kuchelewesha, kipigo tumekiona, kwani sisi tumefungwa goli 2. Kuna sherehe tena pale?
Kupigwa nje ndani.
Tumepigwa nje ndani na wazee wetu ambao sisi tunawatafuta hawapo. Unaona, kwa kupitia hili mimi naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano itusaidie, wale watu wawili hatuwahitaji, ili tuelekee kwenye msimu ujao tukiwa salama na tukiamini watakawe kuja Watatufanyia vizuri. Sisi wenyewe malengo yetu tunaamini Barbara Gonzalez akikaa kwenye kiti kitu ambacho anakaa nacho Mangungu kila siku anaweza akafanya jambo. Lotus Magoli akikaa kwenye kiti ambacho anakalia bwana Twayageni tutafika jambo, kwa sababu tunaamini hawa ni watu wa mpira na ni wana mapenzi ya dhati katika klabu ya Simba, kwa sababu wanaamini Simba inapotaka kufikia na wao wana uwezo wa kupambana na kufika maeneo husika.
Shabiki la Kafu pia, wewe kwako, kwa mtazamo wako, muono wako, mahitaji katika klabu yako ya Simba Sports Club, unadhani labda ni miongoni mwa wachezaji wapi, aina ipi ya wachezaji ambao wangeweza kuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikarudisha imani ya baadhi ya mashabiki ambao tayari wameshaondoa imani na timu yao?
Imani ya mashabiki au na malengo ya wachezaji, kila idara ya klabu ya Simba inaonekana kuwa mbovu, kwa sababu unapofungwa na maana timu nzima ni mbovu. Unanielewa? Na matokeo mabovu yanakuja kutokana na upotevu wa timu, kwa sababu utakaposema mchezaji fulani ni mbovu, unakuwa kitu kwamba kama kidogo umemshusha hadhi mchezaji, kwa sababu mimi naamini mchezaji mbovu asingekuja kwenye klabu ya Simba isipokuwa uongozi. Kwa kwenye idara ya usajili, mimi nilikuwa naomba sehemu zote waziangalie kuanzia goalkeeping mpaka sehemu nyingine, kwa sababu tukisema goalkeeping ina maana kuna Ayubu. Ayubu anahitaji mbadala na mbadala wa Ayubu anatakiwa yuko bora kama Ayubu, ili maana hata kama
Kuna Richard Mbale, kuna Christian Abel.
na kama wanaonekana wanafaa basi tuwaone wacheze, ili tuone kwamba na wao bora wanawiana, kwa sababu hajacheza muda mrefu. Na ukisikia golikipa namba 1 hajacheza muda mrefu, baada ya namba 2 wake hajacheza muda mrefu. Contract ya mpira kuna kitu kinaitwa match fitness, na maana mchezaji huyu atakuwa hana match fitness kwenye kucheza. Mwisho wa siku ndo anachoma, anafanya hivi, watu tunafanyaje? Tunatukanana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba uongozi, kila idara at least wachambue kukata wachezaji na wakata wachezaji mmoja. Kwa mfano, leo hii Simba ambayo ina malengo haiwezi kuwa na mchezaji kama Saido. Simba ambayo ina malengo, misingi ya mpira wa miguu inamhitaji mtu ambaye anahitaji kufikia malengo, sio mtaji mtu ambaye amemaliza kufikia malengo.
Kwa nini? Tupe misingi ambazo unasema.
Saido kazunguka dunia mzima kamaliza. Simba anajua kutafuta nini? Kama anajua kutafuta maokoto.
Mbona mlimchukua Kagere alikuwa age imeenda, mlimchukua Joash Onyango age imekwenda, lakini walikuja walicheza mpaka imefikia stage takriban miaka mingapi
Kwamba stage ya Kagere na Saido ni vitu viwili tofauti, kwa sababu Kagere ni forward, yule ni namba 10, na unapokuwa na forward wenyewe wanakuambia uwe na mchezaji ambaye anaanzia age ya miaka 28 ili kwamba atakuwa na ukatili wa eneo la lango kuliko kuwa na under 20. Umenielewa? Kwa hiyo tunapokuja kumzungumzia mtu kama Saido ambaye yeye ni mikiungo, anahitaji mtu ambaye yuko kijana aweze kutengeneza ushapu zaidi kwenye timu, kwenye kushambulia. Lakini babu Saido ameonekana kufeli kwenye hilo jambo, na alafu kinachotumiza zaidi wamempa mkataba mgumu ambao mchezaji yule hataki kutoka mpaka ifike dakika 70 80, na wakati anaonekana yeye pumzi yake ya kucheza muda huo hapana.
imekwisha.
Na mimi siwezi kumlaumu yeye, mimi nitamlaumu aliyomsajili yeye. Kwa nini alimpa ule mkataba mgumu na wakati anajua huu mshaenda? Neno kwa kama klabu yetu ya Simba, ili tuweze kufikia malengo, hatuhitaji wachezaji ambao wameshavuka zaidi ya miaka 35. Tunahitaji wachezaji ambao wako chini ya miaka 35.
Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa wachezaji walioimbwa zaidi katika msimu ulioisha. Alileta chachu ya ligi, tunakumbuka aliweza kumsumbua, kumtikisa Fiston Mayele mechi za mwisho raundi ya pili akiweza kufunga bao 5 ndani ya mechi moja. Kwa Saido Ntibazonkiza ameonekana kuzeeka ndani ya msimu mmoja huu ambao kwa sasa ambao Simba ina struggle kupata matokeo.
Tangia alikuja alikuwa kibabu, kwa sababu Saido amekuja Tanzania akiwa kibabu. Isipokuwa tu msimu huu amedrop zaidi, na maana umri unaposegea na kiwango kinashuka. Mpira umri unaposegea na kiwango kinashuka. Unanielewa? Kwa hiyo na maana msimu huu umri umeshapanda, maana alikuja na miaka 35, sasa hivi ana 36. Kwa huwezi kucheza kwenye age ile ile, na ndio maana sisi tunalaumu. At least Saido angekuwa anacheza dakika chache, sisi tungekubaliana naye. Umeelewa? Kwa mfano hii leo unaweza kuzungumzia mchezaji kama Kibu Dennis. Mtu anaweza kuambia kwenye tetesi unakuta oh, wamempa milioni 500. Hivi viazi ya Kibu kupewa milioni 500. Yaani Maarufu Chake yuko EF, Kibu yuko Simba, afu anataka kumpa tena milioni 500. Hizi dharau za mpira lazima tukae kabisa tuone namna gani.
Kibu Denis hastahili kupewa pesa hiyo.
Kibu Dennis ingekuwa mimi binafsi imezidi sana, mimi nampa 150. Yaani nimempendelea, yaani ndugu yangu nimempendelea.
150. Anaondoka yule.
Acha aende, mchezaji ambaye anaongoza kuzunguka uwanjani ni yeye. Na hakuna hata mchambuzi mmoja duniani aliyosema Kibu anajua mpira, atakwambia Kibu ni mpambanaji. Sisi hatuhitaji wachezaji wapambanaji.
Atageuka na kuanza kuwakandanyie tena sasa, atakuwa upande wa pili.
Ndio maana nimekwambia hivi, sisi klabu ya Simba hatuhitaji mchezaji mpambanaji, tunahitaji mchezaji anayejua mpira ili kuweza kufikia malengo. Hakuna hata mchambuzi mmoja kwenye redio aliyosema Kibu anajua mpira. Wanakuambia Kibu ni mpambanaji, anapambania nini? Na afu usitoshe kwenye ule upande wake ambao yeye anapambana, na ndio upande ambao unaongoza kuruhusu magoli. Kama ingekuwa yeye anamsaidia kukaba fullback namba 2, na maana upande usingekuwa unafanyaje? Unaruhusu magoli.
Unaruhusu magoli.
Kuanzia yeye Kapombe na Kibu. Si wachezaji tena wa kucheza kwenye klabu ya Simba ambayo inahitaji kufika fainali au nusu fainali, umeelewa?
Finali.
Au kuna kurudisha heshima yake kuchukua mataji ya makombe. Si wachezaji wa quality hii ya kuweza kucheza Simba. Kwa hiyo tukizungumzia mchezaji mmoja mmoja ambao hawezi kucheza Simba, kwa mfano kama Jobe,